Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, kwa hivi sasa inaonekana kuwa ni pigo kubwa huko CCM kufuatia hatua iliyoweza kuchukuliwa na Jumuiya ya Madola kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa TunduLissu, kesi inayozidi kumkabidhi kesi ya kujibu mashtaka ya uhaini ambayo yaliweza kufikishwa mbele ya mahakama. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, itaweza kuwa ni jambo sahihi iwapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam mtazamaji wangu, tukio hili ama hatua hivi sasa ambayo imeweza kuchukuliwa na Jumuiya ya Madola kuhusiana na kesi ya uhaini inayozidi kumkabili Mheshimiwa TunduLissu. Sote tunafahamu kwamba katika kikao cha mwisho mahakama iliweza kumtaka Mheshimiwa Lissu kujibu mashtaka ya uhaini na pia kujibu kilichokuwa kimeweza kutolewa ama kuzungumzwa na mashahidi 17 walioweza kuratibu Mheshimiwa Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini. Vile vile katika mashahidi hao iliweza kubainika kwamba mashahidi 7 hawatakuwa na uwezo wa kufika katika mahakama kuu, jambo ambalo Mheshimiwa Lissu hakuweza kuridhika nalo. Ila kwa hivi sasa Jumuiya ya Madola inazidi kutoa amri, itakuwa ni jambo jema iwapo kesi inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa TunduLissu itaweza kumalizika kwa uharaka. Kulingana na Jumuiya ya Madola, wangependa Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru, kwani mashtaka haya anayozidi kuyajibu baada ya mashahidi kushindwa kuthibitisha uhaini aliyokuwa amenuia kuufanya Mheshimiwa Lissu. Mtazamaji wangu, kwa kweli habari hii kwa upande wa wafuasi wa chama Chadema inakuwa ni habari kubwa na habari njema, kwani kipindi na wakati ambapo Jumuiya ya Madola itaweza kuzungumzia kesi ya uhaini ama kesi hiyo ya kujibu inayomkabili Mheshimiwa TunduLissu sio jambo dogo, kwani Jumuiya ya Madola imeweza kukaa na kufanya mjadala baada ya kikao chao ambapo tuliweza kushuhudia mke wake Mheshimiwa TunduLissu aliweza kuwa ameweza kufika pamoja na dadake Mheshimiwa TunduLissu waliweza kuwa katika kikao hicho ambapo waliweza kuratibu na kuweka hadharani kwamba familia kwa hivi sasa inaendelea kupitia kipindi kigumu, na kwa kweli sote tumekuwa tukishuhudia dadake TunduLissu akiwa mara kwa mara katika mahakama kuu katika usikilizwaji wa kesi hiyo, ambapo sio siri bali ni jambo la kuvunja moyo. Familia inaendelea kupitia kipindi kigumu sawia. Mheshimiwa TunduLissu naye kiafya, yeye kuwa gerezani sio jambo ambalo ni la kufurahisha. Sote tuliweza kushuhudia katika Mheshimiwa Lissu kujitetea huko mahakamani, aliweza kueleza jinsi gani ambavyo anazidi kupitia kipindi kigumu katika changamoto ya kiafya kutokana na kile alichoweza kukipitia mwaka 2017 alipoweza kushambuliwa ama gari lake kupigwa risasi, huku risasi moja ikiingia katika eneo la mgongo ambapo madaktari hawakuweza kufanikiwa kuitoa risasi hiyo, kulazimu Mheshimiwa Lissu kusalia na risasi mwilini mwake hadi leo hii. Ila hilo uongozi wa serikali ya CCM hawazidi kulitambua, kuendelea kumweka Mheshimiwa Lissu gerezani, jambo ambalo ni kinyume kabisa na jinsi ambavyo Jumuiya ya Madola inazidi kuendelea kufuatilia kesi yake Mheshimiwa TunduLissu. Kwani mtazamaji wangu, kwa uchanganuzi wa haraka, sote tunafahamu kwamba Jumuiya ya Madola kuingilia kati na kuzungumzia swala nzima kuhusiana na kesi inayomkabidhi Mheshimiwa TunduLissu wapo sahihi, kwani kama kweli Mheshimiwa Lissu aliweza kuwa na nia ya kufanya uhaini, ushahidi ulioweza kutolewa na mashahidi hao 17 ingekuwa imeweza kuthibitisha vidhibiti tosha vya kumweka ndani Mheshimiwa Lissu ama kwa kesi yake kuamuliwa. Ila kutokana na hatua iliyoweza kufanyika katika usikilizwaji wa mwisho katika mahakama kuu, kesi hiyo ya Mheshimiwa Lissu inabainika kwamba kuna baadhi ya viongozi wa ngazi za juu serikalini ndio wanaozidi kutoa mwelekeo kwa Mahakama ili mahakama iweze kuendeleza kesi yake Mheshimiwa Lissu, na kuna uwezekano mkubwa wa hilo, kwani mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia moja ya kauli iliyoweza kuzungumzwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Aliweza kuweka hadharani kwamba kuna baadhi ya watu wengi waliweza kuachiliwa huru walioweza kukamatwa wakati wa ghasia za vuguvugu la maandamano ya vijana Gen Z, ila kuna baadhi ya mmoja ambaye anazidi kutoa matakwa yake ili aweze kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, maneno haya yaliweza kuzungumzwa kumlenga Mheshimiwa Lissu. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa TunduLissu akiwa mahakamani aliweza kufahamisha wafuasi wa chama Chadema pamoja na viongozi wa chama Chadema waliokuwa wameweza kufika katika usikilizwaji wa kesi ile ya kwamba wote wanaozidi kusababisha kuwa katika kipindi hiki kigumu wataweza kulipia. Kauli hii ya Mheshimiwa Lissu moja kwa moja ni kwamba ataweza kuwafungulia mashtaka wote wale walioweza kufika mahakamani kwa mashtaka ya kwamba Lissu yuko na nia ya uhaini, jambo ambalo viongozi wengi wakuu wa serikali ya CCM kwa hivi sasa wanahofia uhuru wake Mheshimiwa Lissu, kwani iwapo ataweza kuupata, yote mengine ataweza kuyaweka kando na moja kwa moja kuchukua hatua kwa wale wote ambao wameweza kumsababisha kuwa gerezani kwa takriban siku 502, jambo ambalo ni la kuvunja moyo kwake Mheshimiwa Lissu pamoja na wafuasi wa chama Chadema na hata jamaa na familia wa karibu wake Mheshimiwa Lissu. Na ndipo ambapo baada ya Jumuiya ya Madola kufahamu hili, mtazamaji wangu, halifurahishi na jinsi ambavyo kesi ya uhaini inayokabili Mheshimiwa Lissu ama kesi ya kujibu kwa sasa inayomkabili Mheshimiwa TunduLissu inavyozidi kuendeshwa. Hii ina maana kwamba Jumuiya ya Madola ingependa pia kuingilia kati, ila hilo litaweza kutokea ama kujiri kipindi na wakati ambapo uhuru wake Mheshimiwa Lissu utaweza kupatikana, ambapo sote tunafahamu kwamba huenda hata kabla ya kukamilika kwa mwezi huu wa 8 tukaweza kupata uamuzi wa mwisho kutoka katika Mahakama Kuu iwapo Mheshimiwa TunduLissu ataweza kuachiwa huru ama ataweza kuhukumiwa. Ila kwa asilimia kubwa uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu ni swala la muda na kipindi na wakati ambapo utaweza kuwadia, Mahakama Kuu itaweza kufanya maamuzi hayo. Hivyo basi Jumuiya ya Madola kuanza kuweka shinikizo kwa Mahakama Kuu iweze kufanya kazi bila upendeleo wa vyama vya kisiasa, basi moja kwa moja hii inazidi kudhihirisha wazi kwamba ushindi ama uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu ni swala la muda na sio swala hili linazidi kufuatiliwa na Watanzania pekee ama East Africa ama Afrika. Swala hili linazidi kufuatiliwa na mamilioni ya watu, ambapo sote tunafahamu kwamba umaarufu wa Mheshimiwa Lissu umeweza kuzidi, na iwapo kesi hii ataweza kushinda moja kwa moja umaarufu utaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Tuachie mtizamo wako ama tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na Jumuiya ya Madola kuomba mahakama kufanya uamuzi wa haraka bila upendeleo wa vyama vya kisiasa. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.